Breez Online TV, the world comes to you.
Tatu ambao watawakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Mabalozi hao wameteuliwa kutokana na mabalozi waliokuwa katika vituo hivyo aidha kumaliza muda wao ama kufikisha umri wa kustaafu. Mabalozi walioteuliwa ni Meja Jenerali Jacob Kingu ambaye alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzulu jana tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mwingine ni Dr. John Stephen Simbachawene kutoka ofisi ya Rais Ikulu, na Kamishna Jenerali Faustin Kasike ambaye kabla ya uteuzi huu kuwa balozi alikuwa Kamishna Jenerali wa Magereza na nafasi yake itajazwa baadaye. Vituo vya mabalozi hao watatu walioteuliwa vitatangazwa baadaye. Vile vile Mheshimiwa Rais amewaongezea muda mabalozi 7 wanaowakilisha nchi yetu katika nchi za nje ambao muda wao wa uwakilishi umekwisha. Walioongezewa muda ni kama ifuatavyo. Balozi George Madafa ambaye ni balozi wetu nchini Italy ameongezewa miaka 2. Balozi Lieutenant General Paul Ignace Mella ambaye ni balozi wetu DRC ameongezewa miaka 2. Balozi Job Masima anayetuwakilisha Israeli ameongezewa miaka 2. Balozi Emmanuel Nchimbi anayetuwakilisha Brazil ameongezewa miaka 2. Balozi Asha Rose Migiro anayetuwakilisha nchini Uingereza ameongezewa miaka 2. Balozi Benedict Mashiba ambaye anatuwakilisha Malawi ameongezewa miaka 2. Na Balozi Sylvester Mabumba ambaye anatuwakilisha Komoro naye ameongezewa miaka 2. Mwisho, Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Nafasi ya Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji itajazwa baadaye. Aidha, Rais ameagiza TAKUKURU wafanye uchunguzi haraka kuhusiana na mkataba uliosainiwa kati ya kampuni ya kutoka nje ya nchi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao hauna tija kwa nchi. Tarehe ya kuapishwa mawaziri walioteuliwa itatangazwa baadaye. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuwajibika, na hii imempa heshima kwamba angalau ametambua kwamba inawezekana haya hakuyafanya yeye, lakini provided yeye ni katibu mkuu amewajibika kwenye hilo. Ninampongeza sana na nitaendelea kumheshimu kama Meja Jenerali. Lakini nakueleza Mheshimiwa Rugora, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no. Tanzania oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, mmenichagua kwa ajili ya kuja kusimamia haki na kusimamia utendaji kazi ndani ya serikali, ili kila fedha ya Watanzania inayochangwa Ikatumike kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana mtaona miradi hii inatokea, mtaona flyover tunajenga, mashule tunajenga, ni kwa sababu tumebana na tunataka kila kitu kiende kulingana na kupangwa. Sasa ikiwa sisi watendaji tulioaminiwa tutafanya kadiri sisi tunavyotaka, tutakuwa tunaipeleka nchi yetu pabaya, lakini pia tutakuwa tunakiuka misingi na maadili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo saa nyingine msisikitike sana, lakini mkimuona mnamuonea huruma ili kusudi akajifunze vizuri. Huo ndio ukweli, na siku zote nitasimamia ukweli. Ndugu zangu, ninajua hili wapo pia ofisi ya mwanasheria mkuu. Walisubiri mwanasheria mkuu alipokuwa amefiwa na mke wake, wakaenda wakapitisha huko na wakaandika kwa niaba na kwa niaba. Wapo nao wanahusika. Wapo wanaohusika kwenye wizara ya mambo ya ndani, lakini kitengo cha zimamoto, wasaidizi wa Andengenye ni lazima wajitathmini. Ndugu zangu, nimekuja kwa ajili ya kufungua hizi nyumba. Nyumba nimezipenda, dua na sala zimetolewa, na zingine zimetolewa pia kwa kuniombea mimi. Ninawashukuru kwa kuendelea kuniombea kwa sababu ninapambana kweli kweli, lakini ndiyo jukumu. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na kazi yangu ni kuwa mtumishi, ili katika kipindi nitakachokuwa madarakani nihakikishe yale ambayo tuliyaahidi, tukayaahidi mbele ya Mungu na tukayaahidi mbele ya Watanzania, lazima tuyatekeleze. Ni lazima tuyatekeleze, na wale wote waliofanikiwa kupata madaraka yawe ya kuteuliwa na mimi au na wasaidizi wangu, watambue wana jukumu moja la kuwafanizia kazi wa Tanzania. Na bahati nzuri wengi wanafanya kazi vizuri sana. Sasa yule atakayekuwa anajikwaa, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, ndio maana huwa unajikwaa, saa nyingine unaanguka chini. Sasa ukianguka unaenda ukajipange vizuri, baadaye ukasimame. Urafiki, upendo uko pale pale, lakini katika swala la kazi, no way. That's me. Kwa hiyo tusubiri wakati utakapokuja wa wale ambao watawaona unafanya lolote na kuangalia tu, basi utakuwa utawala wa namna hiyo, lakini utawala wangu hapana. Nataka watu wafaidi kweli kweli, na ndio maana nasema mimi nitaendelea kuwa mtumishi. Kwa hiyo mwanafunzi wangu Rugora, nasema kwa dhati nakupenda sana, lakini kwenye hili rafiki yangu hapana. Umenisifia sana hapa nakushukuru, lakini kwenye hili hapana. Ni lazima niwe mkweli, sitaki kuwa mnafiki, na unafiki ni mbaya. Andengenye, unafanya kazi nzuri sana, umejenga nyumba mpaka na Chato, lakini kwenye hili uliolifanya, unaenda Ulaya, unakwenda unasaini kwa mradi ambao haujapitishwa hata na bunge. Hapana, no. Basi mimi nawashukuru sana. Napenda niwashukuru tena magereza kwa kunikaribisha hapa.
Yako mlioyafanya landscaping, lakini mbadilike. Anayetaka kufanya kazi na mimi afate yale ninayoyataka mimi. Hicho ndicho mimi nataka. Haiwezekani maaskari magereza unakuta wamekaa kama watumwa kwenye manyumba ya ajabu ajabu ya tangu miaka hijui mingapi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.